Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni kipindi cha The High Table ambapo tunakutana na viongozi mbalimbali. Lengo ni moja tu, kuzungumza namna ambavyo wanaongoza maeneo yao, iwe ni waheshimiwa wabunge, mawaziri, wakuu wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi pia. Na leo hapa studioni tupo na mbunge wa jimbo la Hanang' mkoani Manyara, Engineer Samuel Hhayuma. Na lengo tu kuzungumza naye mambo kadha kadha kuhusiana na maendeleo ya jimbo la Hanang' mkoani Manyara. Naitwa Brighton Masalu, mwenzangu ni Fadhili Komba na hapa ni Dodoma. Engineer, karibu sana Uhondo TV.
Asante sana.
Kwanza pole kwa majukumu ya kamati za bunge ambao mnaendelea hapa kwa Dodoma hapa sasa hivi, ambao nadhani kesho ndo mnahitimisha kwa ajili ya kujiandaa na bunge Jumanne.
Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Hhayuma Engineer, tuko kwenye vuguvugu la uchaguzi wa serikali za mitaa, na nadhani kwa ratiba iliyokuwepo kwamba jana kulikuwa na maeneo tofauti tofauti, kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hanang' ikoje kwa eneo hilo? Nataka nijue hamasa mliohamasisha watu kujitokeza kwa wingi hasa kwenye kupiga kura, lakini vile vile kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na mambo kama hayo. Karibu sana.
Kwa kama unakumbuka, kwanza labda nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Mhandisi Samuel Hhayuma Khaday, ni mbunge wa jimbo la Hanang' na nimefanya ziara zaidi ya kata 14 kwa siku za karibuni, na kazi kubwa ambayo nilikuwa nafanya ni kuwahimiza wananchi kwamba ni mwaka wa uchaguzi, na mwaka wa uchaguzi maana yake ni wakati wao kuwapima viongozi ambao walikuwa madarakani kwa miaka mitano, kwa maana ya 2019 mpaka mwaka huu. Na kulikuwa na mambo ambayo walikuwa wamekubaliana na wale viongozi wa mitaa, wa vijiji na vitongoji, na wamefanya nao kazi, kwa sababu ni utaratibu wetu wa kikatiba kwamba baada ya miaka mitano tunao wajibu wa kuwapima utendaji viongozi ambao tuliwapa dhamana, na niliwahimiza wao kushiriki.
Okay.
Wananchi kwa jinsi ambavyo tumewahamasisha wanafahamu nini wanapaswa kufanya, na kwa sasa michakato inayoendelea ni ndani ya vyama vya siasa.
Ndio.
Kama ulivyosema kwamba Chama cha Mapinduzi jana wamefanya kura za maoni kwenye mitaa na wamefanya kwenye vijiji na vitongoji.
Okay.
Ninaamini na vyama vingine nao watafanya michakato inayofanana na hivyo. Lakini nikuhakikishie kwamba hamasa ya wananchi ya kupata viongozi ambao watashughulika na mambo yao, watashughulika na maendeleo yao ni kubwa, na wananchi wanasubiri siku ya uchaguzi ili wapate viongozi wapya au kuwahuisha wale ambao tayari walishafanya nao kazi na wakaridhika na utendaji kazi wao.
Okay. Ndio. Tumeona kuna baadhi ya vyama vya upinzani vilikuwa vinatoa malalamiko maeneo tofauti tofauti, hali ya uandikishwaji na kadhalika. Jambo hili Hanang' lilikuwepo?
Mimi nimepita kwenye vituo mbalimbali wakati najiandikisha, na ukiangalia malalamiko sehemu kubwa mimi nayaona kwenye mitandao ya kijamii, na kikubwa kinachofanyika ni kuonyesha kwamba sisi tupo, kwamba kuna kitu kinaendelea, lakini uhalisia ni kwamba uchaguzi unafanyika kwa wananchi, na vituo vya kupigia kura, vituo vya kujiandikisha vipo kwenye maeneo ya wananchi.
Ndio. Yes. Okay.
Kwa maeneo ambayo mimi nimepita, ukiangalia mawakala wa Chama cha Mapinduzi niliwaona kila kituo, lakini vyama vingine sikuona mwakilishi yeyote.
Okay.
Sasa ukisikiliza malalamiko ambayo yanafanyika kwenye mitandao ya kijamii ni kama kuonyesha tu kama kuna mshtuko, kuna kazi inaendelea, lakini kiuhalisia Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinajali wananchi, ni chama ambacho kinajali wajibu wa kikatiba wa kwamba kila baada ya miaka mitano lazima tupate viongozi wapya, na kinaangalia na kutathmini mwenendo wa viongozi ambao yenyewe inawadhamini kukaa madarakani.
Okay. Ndio. Okay.
Maana yake umakini wake unaoona kwa kila kituo wameweka wakala.
Mawakala, yes.
Sasa ukiangalia na wengine wanaolalamika kwenye mitandao ya kijamii kushtua tu kwamba na wao wapo, na bahati nzuri umemsikia katibu mwenezi ndugu yetu Makala akitoa ushuhuda wa mjumbe wa kamati kuu wa mojawapo ya vyama vya siasa, hata kujiandikisha hajajiandikisha, lakini kwenye mitandao wanalalamika.
Ndio. Amos Makala. Yes. Ndio. Yeah, ndio.
Kumbe uchaguzi ili uchague lazima utimize wajibu ule wa kisheria, na nafasi zilitolewa tarehe 11 mpaka tarehe 20, kila mmoja ajiandikishe ili aweze kushiriki kwenye uchaguzi.
Okay. Ndio.
Sasa wenyewe hilo hawaoni kama ni muhimu na hawaoni kutekeleza wajibu wao ni muhimu, lakini wanaona kulalamika ndio msingi wa siasa.
Siasa za malalamiko nafikiri sio wakati wake. Wananchi kwa sasa wanataka maendeleo.
Mm.
Wananchi wanataka kusikilizwa, wanataka mambo yao yale ya msingi yafanyiwe kazi, kitu ambacho Chama cha Mapinduzi ndio inachokifanya.
Mm. Mm-hmm. Kwa jamii nyingi, Injinia Hhayuma, ni kwamba wanawake wengi wanakuwa nyuma kidogo kwenye kujitokeza kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Sijui Hanang' hali ikoje kwa jamii, kwa wanawake, lakini pia kama kuna mapungufu hayo, kama mbunge na mwakilishi, pengine labda umetoa hamasa kwa wanawake kuwania nafasi mbalimbali za uongozi.
Kazi ya hamasa imefanyika, lakini kwa maana ya namna ambavyo watu wanahamasika na viongozi wanatokana na wananchi wenyewe.
Ndio. Mm. Ni kweli.
Na wakati mwingine maeneo mengi kiongozi watu ndio wanaona huyu anafaa kutuongoza kwa kipindi hiki, na ni zao la jinsi ambavyo anaishi na jamii, jinsi ambavyo anashirikiana katika kutafuta maendeleo kwenye shughuli mbalimbali.
Mm. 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 Ndio.
Hasa mi sioni kama kuna mgawanyiko wa aina yoyote ambao ni mkubwa, lakini ni kweli kwamba hata wengi ambao wanajitokeza bado ni wanaume, na nafikiri ni jambo la kihistoria kwenda kwa maana inaisha hiyo imani ya kwamba wanaume wamekuwa wakiaminiwa zaidi kuliko wanawake, na ndio msingi wa nafasi za viti maalum kuwepo kwa upande wa wanawake ili kujenga uwezo na kujenga imani ya jamii.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay. Yeah.
Hilo bado linaendelea, lakini mimi naamini kwa maana ya nimekuwa nikisikia kwenye video mara tumshawishini fulani bila kujali jinsia kwamba kwa hali ya sasa hivi huyu ndio anayekubalika kwenye jamii, ndio anayeshughulika na mambo ya wanajamii, na watu wanaenda kushawishi bila kujali kwamba ni jinsia gani.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Okay. Ukiondoa mambo mengine, mambo ambayo umeyasimamia bungeni kwa maana ya kimaendeleo jimboni Hanang', nimekusikia lakini pia na Watanzania wengi mmekusikia bungeni mara kwa mara sana ukizungumzia serikali kuweka miundombinu sahihi kwa ajili ya uvunaji wa chumvi Ziwa Manyara. Nadhani uboreshaji nafikiri wa maeneo hayo, kwa maana kwamba eneo hilo liko na mazingira rafiki kwa ajili ya jambo hilo. Hali ikoje na pengine labda kuna jambo ambalo kinafanyika?
Kwa ujumla
Mm.
Hanang' ni kati ya maeneo ambako chumvi inapatikana, na inapatikana kwa, mimi niseme kwa urahisi kidogo, kwa sababu zile ziwa Gendabi na pia tuna ziwa lingine Balangdalalu, yale maziwa yakikauka tu kwa upande wa Balangdalalu unapata magadi mengi na chumvi, lakini upande wa Gendabi unapata chumvi nyingi sana, na ni yale maji tu yakikauka tu unakusanya chumvi.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Okay.
Na kwenye harakati za kutafuta wawekezaji tulikwisha kupata mwekezaji, tukaenda naye mpaka tukampa na eneo ili ajenge kiwanda, lakini palitokea changamoto ya hilo lengo kufikiwa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Moja, inawezekana ni kwamba mwekezaji utayari wake haukuwa mkubwa kama sisi tulivyotarajia, au yawezekana alitarajia kwamba apate kwanza yale mawanda na eneo la kusema kwamba anajenga kiwanda ili aanze kutafuta mtaji.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Sasa hilo kidogo nafikiri limeturudisha nyuma, kwa sababu sisi tuliweka imani kubwa na mpaka eneo tumempatia na akapata pia na kibali cha mazingira kwamba anaruhusiwa sasa kujenga kiwanda, mpaka NEMC waliidhinisha.
Mm. Mm. Kutoka NEMC maana yake. Yeah, ndio. Mm.
Sasa ukiangalia sisi kama viongozi wa kisiasa kama tumefanya sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba vile vibali vyote vinavyohitajika vimefanyika na sisi anatakiwa afanye swala la ujenzi.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Sasa hilo halijatokea, na ni matamanio ya kila mwanahanang' kwamba ile chumvi iweze kuweka mchango mkubwa, na nchi yetu bado hatujajitosheleza kwenye eneo la chumvi, bado tunaagiza chumvi kutoka nje.
Yeah. Ndio. Yeah. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ile chumvi iliyoko Gendabi ikichakatwa,
Mm.
ninaamini sehemu kubwa sana ya mahitaji ya chumvi tungeyapata hapa nchini.
Mm. Ndio.
Sasa unavyokuwa umeweka imani na kuanza kutafuta wapi nayo ni mchakato, na ndio hatua ambayo sasa tunaendelea nayo, tupate mtu mwingine ambaye naye tutatafuta namna ya kumjengea imani na kuhakikisha kwamba naye anaona kwamba ile ni fursa anawekeza.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo huo tukiendelea kushauriana na serikali kuona wale wenyeji wa maeneo ya chumvi, maana yake wale ambao kwa sasa wanakusanya chumvi ile ambayo iko ghafi, namna ambavyo wanaweza kupata mitaji wakaendeleza wenyewe.
Mm. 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 Mm.
Sasa namna ya kutengeneza hilo ni kuna swala la kutoa elimu kwa wenyewe, lakini swala la kuangalia mitaji, na kama unavyofahamu swala la mitaji kwa nchi yetu bado kuna changamoto kubwa, na ni tunaendelea bado kushauriana na serikali na kuendelea kuihimiza waone hiyo fursa na kuangalia namna ambavyo tunaweza kuwapatia wale ambao wanafanya shughuli kila siku wapate mitaji.
Mm. Yes. Yeah. Ni kweli. Mm.
Ndio hiyo ambayo sasa hivi mimi kama mbunge wa jimbo nahangaika nalo.
Ndio. Okay. Na Engineer Hayuma, tufahamu kimoja kwanza kwenye eneo zima la miundombinu sasa, hasa miundombinu ya barabara lakini pia na makazi. Kwa maana tunafahamu na tunakumbuka Watanzania wote kutokana na jambo lile Hanang' kule, lile jambo ambalo lilitokea la kitaifa kwa wananchi wenzetu wa Hanang'. Kwa sasa uimarishaji wa miundombinu ukoje? Na pili ni kupongeza sana, umekuwa mbele sana, kuna pamoja na wananchi kwa kama serikali inarejesha miundombinu ile ya makazi lakini pia na miundombinu ya barabara na maeneo kadhaa. Hali ikoje Hanang' kwa sasa?
Kwa maana ya mimi niseme tu kwamba kwanza ile tarehe 3 mwezi wa 12 2023 tulipata mshtuko mkubwa, jambo ambalo hatukuwahi kufikiria kama lingeweza kuwepo kwenye mazingira yetu, ya mlima kuporomoka ukashusha mawe, magogo na matope mengi sana, ambayo hatimaye ikapoteza maisha ya watu wengi, lakini pia biashara za watu zilienda, nyumba zilienda.
Ndio.
Kwa ujumla Hanang' kwa siku ile kama ilivurugika yote. Na kama unakumbuka bungeni mimi nilikuwa nawaambia tumefanya kazi kubwa ya kuijenga Hanang', lakini imebomolewa ndani ya masaa machache.
Ndio. Machache ya.
Waiangalie Hanang' tofauti na maeneo mengine, kwamba sisi tayari tulikuwa tumeshafanya kazi na ile kazi tuliyokwisha kufanya sasa imeondoka, na jambo ambalo ni la kiasili lililotokana aidha na mabadiliko ya tabia nchi au ni madhara yale ya kiasili.
Ni kweli.
Kweli sasa miundombinu ilikuja kuharibika. Iliharibika miundombinu ya maji, iliharibika miundombinu ya umeme, ziliharibika barabara sana, lakini pia na nyumba na biashara za watu kama nilivyotangulia kusema.
Ni kweli. Yeah. Yes.
Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi hili linatokea yeye alikuwa nje ya nchi akifanya shughuli kwa maana ya uwakilishi wa nchi yetu.
Yes. Yeah.
Alivyosikia tu yale yaliyotokea, aliahirisha kila kitu na akatuma serikali yote ikawa imehamia Hanang'.
Vestige. Ni kweli. Hanang'.
Taasisi zote za ndani na nje zikaikimbilia Hanang'. Kwa hakika ule mji ulisafishwa, lile tope lote likawa limetoka.
Ya, ni kweli.
Ikabaki sasa kazi ya kurudisha mji kwenye hali yake. Ikafanyika kwanza juhudi ya kwanza kurudisha huduma ya umeme kwa yale maeneo ambayo sasa yanawezekana, kwa sababu kuna nyumba zingine zilibomoka kabisa ambazo ndio sasa juhudi zinafanyika kwa maana ya kutafuta namna mbadala.
Ni kweli.
Hiyo miundombinu ya umeme ikarudishwa. Sasa ikabaki sasa namna ya kuangalia kurudisha miundombinu ya maji.
Ya maji na
Kwa masuala ya dharura, lakini kwa sasa ninavyoongea serikali ilitoa zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya kurudisha miundombinu ya maji, kwa sababu maji sehemu kubwa Hanang' tulikuwa tunategemea mlima Hanang' kama chanzo kikuu cha maji.
hiyo. Okay. Ndio. Cha maji kwa maana ya miti na kadhalika, yaani maana vyanzo, yes.
Na ukiangalia kwa maana ya kata ambazo ziliathirika kwa kipindi kile, ilikuwa ni kata yenyewe ya Gendabi ambako ilipigwa na yale maporomoko kwa kiasi kikubwa, lakini ukaja kata ya Jorodom, kata ya Ganana ambazo ziliguswa moja kwa moja, kata yenyewe ya Katesh.
Ndio. Yes.
Sasa ukiacha hizo kata ambazo siku ile ziliguswa moja kwa moja kwa kiasi kikubwa, kuna kata za pembeni nazo ziliathirika kwa sababu ule mlima ulivyotikisika ni pande zote nne. Sasa ukawa umeathiri kata ya Nangwa, kata ya Miaskron, kata ya Giti, lakini kuna kata zingine za pembezoni ambazo nazo zilikuwa zinategemea maji ya mlima Hanang', ambayo kata ya Wareta pamoja na kata ya Dirma.
Okay.
Sasa kati ya juhudi ambazo tulikuwa tunafanya ni kwamba kuhakikisha kwamba tunapata chanzo mbadala na kuboresha miundombinu ile ambayo imeharibika, na ndio fedha hizo zilizopatikana zinafanya kazi hiyo sasa, na watu wako site wanaendelea na utekelezaji wa hiyo miradi.
Ndio.
Na ukiangalia upande wa miundombinu ya barabara ndio sehemu pia ambayo tulipata changamoto, na kwa sababu hatule mvua ilikuwa inaendelea kunyesha, ilikuwa ngumu ile kupata tathmini ya haraka, lakini pia baada ya kupata tathmini ya haraka ilibidi tusubiri kutenga fedha ili miundombinu ile ikarabatiwe.
Kubwa. Okay.
Tuliomba fedha serikalini na muda mchache nafikiri tutapata fedha ili turekebishe ile miundombinu. Na ni kweli kama hatutafanikiwa kurekebisha miundombinu ya barabara tulizo nazo, zile ambazo ziliathiriwa na maporomoko kabla ya mvua, hali yetu itakuwa ni mbaya sana. Ni imani yangu kwa sababu tumeshaongea na Mheshimiwa Mchengerwa, lakini tumeongea na watendaji wote wa wizara kwamba kwa sasa ndio wakati wa kutekeleza kabla mvua hazijawa.
Okay. Yes. Kweli kabisa. Yeah.
Ni imani yangu kwamba fedha zile tutazipata kwa wakati na hatimaye ile miundombinu ya barabara itarekebishwa. Isiporekebishwa Kabla ya mvua, maana unajua tayari ni maporomoko, ni makorongo makubwa.
Haitakuwa ni
Kwa hiyo sana sana maji yanayokuja hata kama ni madogo kiasi gani inasafisha ile njia ambayo tayari ilikwisha kutengenezeka.
yanajaa
Kwa hiyo kupitika na shughuli za kibinadamu zitakuwa na changamoto kwenye eneo la miundombinu ya barabara, ambayo ninaamini ndio sehemu ambayo kwa sasa tunashirikiana kuisukuma eneo hilo.
kabisa. Yeah. Yeah, lakini na makazi bora yale kwa ajili ya wale ambao waliathirika, mambo maisha mengine yanaendelea.
Ndio nilikuwa nakuja upande huo.
Ndio, karibu sana.
Baada ya hayo maporomoko kutokea, tulikimbiliwa na wadau wengi wa ndani na wa nje kama nilivyosema pale mwanzo.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kipekee watu wote wamesukumwa na ule msukumo wa rais kuliona ile jambo kwa dharura ya kipekee. Hatimaye tukapokea misaada mbalimbali na ambao wadau wetu mara zote mimi nasema tunawashukuru sana. Hanang' tusingeweza bila wao.
Okay, ni kweli.
Lakini kikubwa ambacho kinafanyika kwa sasa ni zile nyumba 109 ambazo zimejengwa eneo la Warret, kata ya Mogitu, ambazo zimekamilika. Nyumba zile zimejengwa na serikali kwa maana zile fedha kupitia mfuko wa maafa, lakini kuna fedha ambazo zilitolewa kwa ajili ya kujenga nyumba na watu wenzetu wa Red Cross,
Ndio. Ndio. Kuna samahani, kuna hizi fedha ambazo zinatoka kwa ofisi ya waziri mkuu, si ndio? Kwa ajili ya ambazo ni ya kitengo cha maafa kipo kwa waziri mkuu, ni kweli.
kitengo cha maafa
Lakini pia kuna zingine ambazo zinatoka kwa wadau pia.
kwa wadau, kwa sababu zile nyumba zilipojengwa, fedha kupitia ofisi ya waziri mkuu kwa upande wa maafa zilijenga nyumba 73, lakini kupitia shirika la Red Cross ambao nao tunawashukuru sana, ni kwa mara ya kwanza wamejenga nyumba za kudumu.
Yeah, yes. Ndio, karibu sana. Ndio. Ndio. Ndio, okay. Ndio. Ndio.
Wao kwa kawaida wanafanya ile hali ya maokozi na nini, kujenga mabanda ya muda na nini, lakini kwa Hanang' kwa mara ya kwanza dunia nzima wamejenga nyumba 35 ambazo nazo zimekamilika na zimebaki hatua chache tu za finishing ambazo wanamalizia malizia.
Kwa muda. Okay. Okay. Yes.
Nimetembelea karibuni. Hasa pia UWT, Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi, ulijenga nyumba moja.
Okay. Okay. Okay.
Hiyo nyumba ilikuwa mahususi kwa ajili ya mama ambaye siku ile alisombwa na yale maporomoko akiwa mjamzito, alipofikishwa hospitali akajifungua.
Ndio.
Na kwa maana ya madhara yale yaliyopatikana na nini, nao wenzetu wa UWT wakaona nao waweke mkono kwenye eneo hilo. Na ukiangalia zile nyumba zimejengwa kwa ushirikiano wa wadau, kwa sababu vifaa vililetwa na wadau mbalimbali, simenti, mbao, bati, na wakati mwingine hata shughuli za ujenzi zilizokuwa zinafanywa, kwa maana zile fedha ambazo zilitoka kwenye mfuko wa maafa ilitumia bidhaa hizo ambazo zimechangwa na wadau.
Ndio.
Ndio maana mimi nasema wadau wote ambao walitukimbilia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wakati ule tulivyokurupushwa, maana yake aliyekuwa na chochote ndani kilienda, watu hawakuwa na chakula, watu hawakuwa na mavazi, watu hawakuwa na pakulala.
Kweli. Okay. Yaani maisha yalianza upya.
Maisha yalianza upya. Tunasema tunawashukuru sana wadau wote, lakini kipekee pia niwashukuru wana Hanang' kwa sababu waliweza kuwa wavumilivu, waliweza kusaidiana kwa kadri ilivyowezekana. Na kama unakumbuka zile kambi tulizivunja ndani ya muda mchache, kwa sababu hakuna mwana Hanang' sasa ambaye nyumba yake ilibomoka kabisa na anasubiri kukabidhiwa nyumba ambazo zimejengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na wadau wetu Red Cross, ambaye anaishi kwenye kambi. Watu hao wanakaa na ndugu zao, wanakaa na wasamaria wema wana Hanang', watu wanasitiriana.
Kwa maana ya wanastiriana wao kwa wao sasa.
Ndio maana nasema niwashukuru sana kipekee. Lakini tuliwaomba wenzetu wa Red Cross, zile biashara ambazo ziliathirika, sehemu kubwa ambayo ilipigwa ilikuwa pale soko kuu.
Ndio.
Sasa ukiangalia wafanyabiashara wale ni wafanyabiashara wadogo wadogo.
Ni kweli.
Wenzetu wa Red Cross tuliwaomba wakakubali kuwawezesha kidogo angalau mitaji ili watu waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Lakini pia tuwashukuru mabenki na taasisi za fedha, kwani biashara zilizopigwa zingine zilikuwa na mikopo.
Ya, ni kweli.
Tulishirikiana na serikali kuwaomba, jamani, kwa hali ilivyo mtusaidie kwa zile sehemu ambako bima inaweza kufanya kazi, watu hao waweze kusaidika. Lakini kwa maeneo ambayo wakati mwingine bima haiwezi kufanya kazi, labda biashara haikuwa imekatiwa bima, basi muangalie namna ambavyo mnaweza kuongeza muda, namna ambavyo mnaweza kukaa na wale wafanyabiashara ili hatimaye wapate nafuu ya maisha.
Muda. Muda interval. Yes.
Nikiri malalamiko baada ya hapo ya kwamba mimi nimekamatiwa mali zangu, nafanyaje na nini, hayakuwa makubwa kwa sababu wenzetu walituelewa. Tunasema tunawashukuruni sana kwa sababu Wametoa ushirikiano wa kipekee.
Yeah.
Lakini maisha Hanang' yanaendelea kuimarika na tunaendelea kuimarisha miundombinu kama nilivyosema. Nishukuru wote ambao kwa kweli wameturudisha kwenye hali ambayo sasa tunayo, tuna matumaini mapya.
Ni kweli.
Wenzetu au wana Hanang' niwaombe tuendelee kutoa ushirikiano kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ili tuendelee kupiga mwendo kutafuta maendeleo yetu, na ile Hanang' yetu tuliyosema Hanang' mpya maendeleo kwa vitendo, tuendelee kuitafuta kwa kushirikiana.
Ni kweli. Okay. Kwenye miundombinu ya elimu nataka ni kwa sababu kuna baadhi ya familia ambazo zilipokutana na janga hilo, kuna baadhi ya wanafunzi ambao nadhani pengine waliathirika saikolojia, lakini pia tumeona mkuu wa mkoa, lakini pamoja na wewe mlikuwa mnajaribu kuwatia moyo na kuwarudishia matumaini ya kwenda shule. Kuanzia hapo hali ya morali mashuleni ikoje, Mheshimiwa Hhayuma?
Kwa ujumla, kwa uhakika ni unajua yale ni mabadiliko. Wengine walipoteza ndugu, walipoteza watu ambao walikuwa wanawasimamia.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa mantiki hiyo, kama unapoteza kwa mfano mtoto huko shule, unapoteza baba, unapoteza mama, kwa sababu kuna familia zingine watu waliondoka karibu asilimia kubwa.
Ni kweli.
Maisha ni kama yanaanza upya, na ndio maana unakuta kama serikali ilipohamia pale ilienda na timu nzima, na wizara yetu ya masuala ya ustawi wa jamii walifanya kazi kubwa sana ya kufanya ile masuala ya ushauri na saa ili kuwarudisha na kuwajenga kisaikolojia.
Ushauri ya kisaikolojia. Ni kweli.
Lakini pia kama nilivyosema, wadau nao walifanya sehemu kubwa. Nasi kama viongozi wa kijamii tulitoa elimu ya kutosha na kuwahamasisha jinsi ambavyo tunaweza kuwapokea wale ambao wamepata athari ya moja kwa moja.
Ya, ni kweli.
Na unakuta kwamba kuna familia moja ilipoteza karibu 11. Anabaki mtu mmoja tu. Sasa huyu mtu akikumbuka yale yaliyotokea,
Yeah. Ni mbaya.
ni bahati nzuri tu kwamba Mwenyezi Mungu sisi huwa ametuumba na ile akili ya kusahau, and then tunaanza kukubali kwenda mbele.
Kusahau kidogo. Yeah.
Lakini ilikuwa ni jambo gumu, na kwa hakika serikali yetu naishukuru na wadau na watu wetu kwa jinsi ambavyo tulijirudia na kushirikiana, kwamba badala ya watu kukaa kwenye makambi angekuwa anakumbuka yale, kwa ilikuwa ni jambo la mara kwa mara, na kwa sababu yuko kwenye jamii na jamii anayoishi nayo maisha yanaenda.
Ndio.
Lakini ni kweli kwamba kuna baadhi ya shule ambazo zilipata changamoto, maeneo mengine ambapo palikuwa na wanafunzi kwa mfano kama shule ya Manangararai ambako ilikuwa na wanafunzi wachache, kwa baada ya yale maafa wanafunzi wameongezeka sana, na ndio tunatafuta rasilimali ili tuhakikishe kwamba ile shule sasa tunaweza kuongeza miundombinu inaweza kuendana na wale watoto ambao wameongezeka.
No. Ni kweli. Ni kweli. Na engineer, nikushukuru sana nafikiri kwa muda huu, lakini pia kwenye huduma za nishati ya umeme, lakini pia miundombinu ya maji safi na salama, sasa kwa upande wa wananchi wa Hanang'. Of course nafikiri nimesema bungeni kuna mambo fulani namezungumza hasa kwenye bunge la bajeti iliyopita lile. Kwa sasa hivi hali ikoje miundombinu hiyo? Tuanze na miundombinu ya maji safi na salama kwa wananchi.
Maji safi na salama, kwa maana ya kama unakumbuka mimi nilivyoanza tu kuingia bungeni, kilio changu namba moja nilianza kusema kwamba ni aibu kwa mji mdogo wa Katesh ambao una zaidi ya miaka 35 wa maisha yake, na ndio makao makuu ya wilaya.
Yeah.
Sasa ile ni wilaya kongwe, watu kuchota na punda kwa sababu maji ilikuwa ni changamoto,
Okay.
hakukuwa na namna. Na tulikuwa na taasisi yetu ya maji safi na salama mjini, mji mdogo wa Katesh, ilikuwa inaitwa Kawasa.
Okay.
Na wao wenyewe wakati ule kwa hali ilivyokuwa mbaya hawakuwa na jawabu la tatizo tulilokuwa nalo. Lakini baada ya kusikia kilio changu, Mheshimiwa Rais akamwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Maji, angalia Hanang' huko kuna shida gani.
Ndio.
Tukakaa kama team tukashauriana, tukapata suluhu kwamba tayari kulikuwa na mradi umeanza wa kutoka maji ya Mogitu yaje mji wa Katesh. Mradi ule ulikuwa unasuasua na tulikuwa kama tunapotea uelekeo, lakini tulivyousimamia tukatafuta fedha, ule mradi umekamilika. Na kwa maana ya mamlaka ya mji mdogo wa Katesh kwa sasa tunatafuta asilimia 95 kwenda 100 kwa maana ya upatikanaji wa maji.
Okay.
Kwa hiyo tatizo la maji kwenye eneo hilo tumeipunguza kwa sehemu kubwa.
Sasa hongereni sana. Kubwa sana.
Kwa sababu watu wanaendelea kujenga na miundombinu inaendelea watu wanaendelea kuongezeka, tutaendelea kuboresha kadri jinsi mahitaji yatakavyokuwa yanajitokeza, lakini sehemu kubwa tumeimaliza.
Okay.
Lakini tulikuwa na eneo ambalo changamoto ya maji ilikuwa kubwa sana, eneo la Gehandu.
Sasa.
Na Kati ya maeneo ambayo kwa kweli ajenda yao muda wote, na mimi nilivyoenda pale waliniambia, kijana wewe ni mdogo, swala la maji usiongelee.
Maji. Hutaliweza.
Wenzako waliotangulia walishindwa, na sisi tunavyokuona usitafute laana zetu, acha hiyo.
Mm. Wazee hao wanakwambia.
Wazee wameniambia. Na nimekaa nao siku moja, nimekaa nao kuanzia saa 2 mpaka saa 9 usiku.
Mm.
Tunashauriana namna ambavyo historia ilivyowatesa ya maji na nini.
Mm.
Lakini mimi nikawapa imani kwamba mimi namba moja sioni kikwazo hicho ninyi mnachokiona.
Mhm.
Mimi ni mhandisi, nikiangalia vikwazo mnavyoviona kwamba maji yasipande, hiyo mimi siioni.
Mm. Kitaaluma maana sasa.
Hayo nyinyi mnayoniambia ndiyo yanawezekana kwamba yalishindikana kipindi kirefu.
Mm.
Mimi nipeni, pamoja na kwamba ninyi mnasema nisibebe laana, wacha kama kuna laana hapo mimi niibebe.
Mm.
Lakini hivi tunavyoongea wanaongea maji masaa 24.
Mm. Safi sana, hongera.
Pale tutekeleza mradi wa zaidi ya bilioni 8, lakini yule mradi ukikamilika utaenda kwenye kata zaidi ya 3.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kwa maana ile eneo la yenyewe la Gehandu kwa sasa wanapata maji muda wote.
Okay.
Na niseme tu kwa eneo hili tumetibu tatizo la maji.
Mm.
Lakini wakati tunaanza mradi wa Ziwa Basutu ambapo tulitarajia kupeleka kwenye vijiji zaidi ya 9.
Ndio.
Mradi ule ndio tulikuwa tunaanza anza.
Ndio.
Mpaka sasa tumeshatumia zaidi ya bilioni 5 kwenye uendelezaji wa huo mradi na wananchi wanautumia.
Mm. Okay.
Na sasa hivi wanamalizia tenki la lita milioni 1.
Okay.
Ikikamilika maana yake sasa ni kuteremsha maji tu.
Maji tu kwa maana ya
Lakini pia tulikuwa na bwawa la Basutu kwa muda mrefu.
Mm.
Ni maji ambayo tunayaona mazuri, miaka mingi watu wametumia, ni maji ambayo kila sehemu mtu akifikiria ndio maji matamu.
Mm.
Tuliomba fedha kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, akaidhinisha bilioni 1.5 na mradi ule unaendelea kutekelezwa na karibuni wananchi wataanza kupata maji.
Naam. Mm.
Maeneo yale ambayo kipindi tunaingia yalikuwa yanaonekana kwamba ni alama nyekundu ya huduma ya maji.
Mm.
Kwa sasa kama yamebaki ni maeneo machache ambako tayari mabomba yamefika, ni swala la utekelezaji. Kwa mfano eneo la Basodesh mabomba yameshafika, Gijeta mabomba yameshafika, lakini ukienda eneo la Mreru ambalo kwa kweli kipindi cha uchaguzi walikuwa hata kuangalia usoni kwa sababu walikuwa wamekaa na changamoto ya maji muda mrefu, na waliniambia, wewe kijana, sisi kuna mwenzako aliyetangulia tulimpa jogoo ili inapofika saa 9 ajue kwamba sisi tunaamka kwenda kufuata maji na tunarudi saa 5 mchana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe tukufanye nini? Mimi nikamwambia nipeni kazi, baada ya hapo mtajua mtanifanya nini.
Eh.
Na namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, alitoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi pale, mabomba yote yameshafika site, kisima kimeshachimbwa na maji yamepatikana mengi, na kazi hiyo inaendelea, na baada ya muda tu wataendelea kufurahia maisha.
Eh. Mm. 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 Nice.
Na mimi niseme tu kwa maana ya Hanang' ile ambayo tulianza nayo 2020 na sasa hivi, hakika maisha ni tofauti.
Mm. Mm.
Lakini unavyoona tunasogea, unakuta maeneo mengine mapya yanajitokeza.
Okay. Mm.
Wakati tunaanza, mimi sijawahi kufikiria kama tutaanza kulia maji eneo la Nangwa ambako iko karibu na Mlima Hanang', kama tutaanza kulia maji eneo la Giting, eneo la Gocho, kwa sababu hayo maeneo yote yako karibu na vyanzo.
Mm. Okay. Ilikuwa vyanzo vile ambavyo vya maji
Lakini nimeenda nimepanda mwenyewe kule kwenye vyanzo vya maji. Maji yamepungua sana, yawezekana kwa sababu ya athari hizi za maporomoko, lakini pia kwa jinsi mabadiliko ya tabia nchi.
mabadiliko ya tabia nchi, yes.
Sasa hayo maeneo ndio yanaanza kuonekana kwamba pana mahitaji makubwa, ambako pia kuna sehemu ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ashatenga fedha, tutaanza kujenga. Lakini eneo la Giting tunatafutia suluhu kuhakikisha kwamba tupate chanzo ambacho kitasaidia ile chanzo cha Mlima Hanang' ili wapate maji ya kutosha.
Mm-hmm.
Na kwa ujumla ukiangalia ule mawanda yote ya Hanang', huduma ya maji inaenda kwa kuimarika kwa kasi kubwa sana.
Yes. Mm-hmm. Hongera sana kwa upande wa eneo hilo la maji. Na vipi nishati ya umeme hasa maeneo ya kijijini? REA wanafanyaje kazi zao kuhakikisha kwamba wananchi wanamulikiwa na umeme?
Swala la umeme kwa sehemu kubwa tumefanya vizuri sana.
Mm-hmm.
Tulivyoingia tulikuwa na kata, baadhi ya kata, kwa mfano nilisema Gehandu ilikuwa na shida ya maji, lakini ni moja ya kata ambayo haikuwa hata na nyumba moja ina umeme, lakini kwa sasa tunaongea masuala ya kumalizia vitongoji.
Yes. Mm.
Lakini tulikuwa na kata kubwa ya Gisambala ambayo nayo haikuwa na umeme kabisa.
Mm. Mm.
Lakini hapa tunapoongea tunaongeza kwenye vitongoji, lakini kuna baadhi ya maeneo imebaki tu kuwasha tu umeme.
Ndio.
Lakini kuna, sijui kama uliona kwenye mitandao ya kijamii karibuni, kuna eneo hilo la Mrero ambalo kulikuwa na shida kubwa ya maji.
Ndio.
Watu umeme ulivyowashwa tu kijiji kizima, watu wakabaki wanarukaruka kwa kufurahia umeme. Tunamalizia vijiji vilivyokuwa vimebaki 46. Kwa sasa hivi ni maeneo machache Umeme maeneo mengi umeshawashwa kwenye transformer.
Okay. Okay, ndio. Okay.
Ilichobaki ni swala la wananchi sasa kuomba kuunganishiwa.
Na kuunganishwa, yes, yeah.
Kwa hiyo tuna maeneo mengi tunamalizia, lakini huduma inaenda vizuri sana.
Mm.
Lakini tofauti na hapo tulipata vijiji, vitongoji kupeleka umeme.
Mm. Na kule si bei elekezi ya 27 ile sio kwa wananchi?
Bei ni ile 27.
27, okay, ndio.
27 kwa maana ya umeme vijijini.
Vijijini, yes.
Na kwa kweli kwenye eneo la kasi inaenda vizuri.
Mm.
Na bahati nzuri hata leo tulikuwa tunajadili mambo haya ya umeme kwenye kamati. Mimi niko kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini.
Ndio.
Na kati ya vitu ambavyo tunahimiza ni kwamba tu, si unajua wazungu wanasema charity begins at home.
Mm. At home, yes.
Unaanza kwanza chakula kinapokuja mezani unaangalia kwanza na ndicho tunachokifanya, na naamini kwa Hanang' sisi tunaenda kwa kasi nzuri kwenye eneo la umeme vijijini.
Nyumbani. Yeah. Ni kweli. Yeah. Mm.
Na kwa mfano kuna kipindi nililalamika maeneo ambayo yalipata umeme kipindi kirefu, na nikataja maeneo yale yanayozunguka mlima Hanang', nikataja ile kata ya Giti, ile kata kulikuwa na malalamiko kwamba umeme umefika maeneo machache lakini watu wengi hawana umeme.
Mm. Hawana umeme.
Na kwa sasa hivi tunavyoongea karibu vitongoji vyote vinapelekewa umeme na kazi inaendelea.
Okay.
Inafanyika hivyo Miaskro, inafanyika hivyo Nangwa, inafanyika hivyo Jorodom, inafanyika hivyo maeneo ya Mogitu, inafanyika hivyo pia Gendabi, lakini na maeneo mengine ambayo yako karibu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa ujumla tumebakiza vitongoji sio vingi kwenye jimbo la Hanang'.
Mm. Hanang', yes. Nimalizie
Lakini tunayo changamoto tu kwamba unajua Hanang' ni jimbo la wafugaji, na leo nilikuwa nawaambia wenzangu wa upande wa Wizara ya Nishati, sisi wafugaji kwa kawaida lazima uwe na nafasi pana.
wafugaji. Mm.
Kwa hiyo nyumba zinakuwa mbalimbali. Sasa ukipeleka umeme ukasema umepeleka kwenye kijiji, alafu unatuambia kwamba wewe scope yako inakubana kwamba kilomita zinakuwa nyingi. Sisi lazima tutafute muundo ambao utakidhi mahitaji ya wafugaji, kwa sababu ukiacha kuhamahama hata nyumba unavyojenga lazima utoe nafasi kwa maana mifugo ipate eneo la kula.
Ninge maana mnahama hama kwa maana ya eneo
Kwamba yani umejenga boma lako liko hapa lakini kuna boma lingine liko kule, na kwa sasa hivi wafugaji wameelimika, wanajenga nyumba za kisasa.
yeah. Mm.
Lakini bado nafasi ni swala kubwa, kwa sababu ukiwa na mifugo unahitaji eneo la kulisha mifugo.
Mm. Nitaka nigusie kwenye shughuli rasmi za wakazi wa Hanang', na kitu umeniwahi kwamba ni wafugaji, lakini pia nadhani pia ni wakulima, na kwa sababu pia kuna ziwa na wavuvi pia nadhani. Kazi kubwa ya wakazi wa Hanang' ni nini? Maki kwa mseto kuna ufugaji, lakini pia kuna wakulima na uvuvi na kadhalika.
Sisi kwa Hanang' sehemu kubwa kitu ambacho kinatuingizia fedha ni kilimo.
Mm. Mm. Kilimo, yes.
Sehemu ya pili ni kwenye mifugo.
Mifugo ya okay.
Sehemu ya tatu labda sasa biashara kidogo, kwa sababu pametanuka.
Biashara ya hiyo ni nchi nzima ya
Kwa hiyo biashara, lakini tunafanya na uvuvi, pamoja na kwamba kiwango sio kikubwa hivyo, lakini ziwa Basutu inatupa samaki wa kutosha, na maeneo mengine kuna ufugaji mdogo mdogo ambao unaendelea, na bado tunaendelea kuendeleza eneo la ufugaji, kwa sababu mabwawa yale yanayochimbwa tunaendelea kupanda samaki ili tuendelee kupata samaki wa kutosha, na hatimaye eneo hilo nalo liweze kukua.
hiyo ndio. Mm.
Kwa hiyo shughuli zetu hasa kubwa ni hizo.
Sasa swali langu lilikuwa ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo serikali iliwekeza sana ama kuweka kuwa na nani na bajeti kubwa ni kwenye bajeti ya kilimo. Sasa nataka nijue kama shughuli kubwa ya wakazi wa Hanang' ni kilimo, kama mbunge wao ni nini hamasa ya ama ni nini hamasa ya kuwekeza kwenye mazao ya biashara, ama mji wa Hanang' udongo wake unasupport mazao gani ya biashara? Kwa maana tumeona maeneo mengine kuna parachichi, si kuna nini maeneo. Hanang' hali ikoje kwa mazao ya biashara?
Kwa Hanang' kuna mazao ya kiasili ambayo nafikiri bado wananchi wanapata vya kutosha, na sisi kilimo kikubwa tunalima mahindi, tunalima ngano, tunalima mbaazi, tunalima dengu, lakini tuna mazao mengine mengi.
Mm. Ndio. Aha. Okay. Mm.
Kumekuwa na msemo ukisema kwamba Hanang' kitu pekee ambacho ukipanda kinaweza kisiote ni mawe. Tuna ardhi ambayo ina rutuba ya kutosha, lakini ukiacha tu kuwa na ardhi yenye rutuba ya kutosha, tuna watu ambao ni wachapakazi.
Mm. Mm.
Watu wa Hanang' huwezi kumlazimisha wakati wa masika kwamba bwana kuna uzururaji na nini, watu hawaendi kwenye swala la uzalishaji.
Mm. Mm.
Ni dhahiri tu kwamba kipindi cha kilimo hutamwona mtu kwa urahisi kwenye maeneo ambayo si ya kilimo.
Mm. Mm.
Lakini kwenye mifugo ndio hivyo kwamba pamoja na kwamba tunafanya shughuli za kilimo bado tumetenga maeneo ambayo ni mahususi kwa ajili ya mifugo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo shughuli nayo inaendelea. Kwa hiyo hayo ndio mazao hasa ambayo tunalima, lakini ukiacha hivyo tuna mazao kama giligilani,
Mm.
maharage ya aina mbalimbali, au tuseme mazao yale ya jamii ya kunde mengi yanaota na yanakubali pale Hanang'.
Maharage, yes. Mm. Ya kunde na mbali, yeah. Okay. Na nikushukuru sana, lakini pia siku hizi kuna uwanja mzuri pale Babati. Vipi Hanang' michezo?
Hanang' tunaendelea kupambana, tunajitahidi.
Mm.
Pisi tumetenga eneo la kujenga uwanja, Tunaendelea kushauriana namna ambavyo tunaweza kuwekeza kwenye ule uwanja.
Mm. Mm. Okay.
Moja, ardhi ile ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Hanang'.
Ndio.
Sasa ukiangalia kuna kipindi nilikuwa na shauri Wizara ya Michezo, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba unajua ukiangalia tulitoa maelekezo kwamba zile halmashauri ambazo zina mapato kuanzia bilioni 3 zianze kujenga vituo vya afya.
Ndio.
Na tunasema kwenye michezo, falsafa yetu michezo kwanza ni afya.
Ni afya, ni kweli.
Sio michezo ni burudani, michezo ni ajira.
Yeah.
Sasa kumbe badala ya kuhangaika na afya kwanza, tukihangaika na eneo la michezo, watu watapata afya kwa sababu watafanya mazoezi. Watu watapata afya kwa sababu unajua shughuli za michezo zinavyoendelea inavuta watu wengi. Ukishavuta watu wengi, watu wengi watakuwa viwanjani badala ya kuwa kwenye vijiwe huko ambako kuna shughuli za starehe na nini, unywaji mwingi wa vileo na vitu vya starehe ambavyo sasa michezo inaweza ikawavuta huko.
Ni kweli.
Na ndio msingi ule nilikuwa nasema ni muhimu sana kwa sasa, badala ya kufikiria kwamba tunawekeza zaidi kwenye sekta ya afya, ni muhimu kuwekeza kwenye sekta ya michezo, kwani kwa kufanya hivyo utaboresha afya za watu.
Ya afya, Napunguza baadhi ya magonjwa.
Ukiboresha afya za watu utapunguza matumizi ya dawa, utapunguza matumizi ya vifaa tiba, na hatimaye utapata fursa kwanza ya kutambua vipaji vya wale ambao watashiriki michezo, lakini pia kwa namna moja ama nyingine utaimarisha uzalishaji kwa sababu watu watakuwa na afya imara.
Ni kweli.
Tunao huu uwanja ambao tunashauriana. Mwanzoni kulikuwa na ramani imetengenezwa, bado iko kwenye hatua ya mapitio ili tuone namna ambavyo tunaweza tukaiboresha, na baada ya hapo sasa tuende kwenye hatua ya ujenzi wa uwanja wetu.
Ndio. Binafsi nimemaliza jambo niko nalo kwa sababu bunge linaanza wiki ijayo, nafikiri bado tuna wiki mbili tena. Labda kuna la muhimu la kuambia wana Hanang' na Watanzania kwa ujumla. Karibu sana.
La muhimu ni kwamba tu unajua, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi.
Yeah.
Ninafahamu kwamba mpaka sasa wamefanya vizuri. Akili yao isitoke kwamba wakati huu wa uchaguzi ni wakati wao kufanya maamuzi, lakini sasa hivi ni muda ambao sasa tunaelekea pia mwisho wa mwaka, na sisi shughuli zetu kubwa ni kilimo. Ni waombe pamoja na kwamba tunafanya shughuli za uchaguzi, basi tusahau yale ya msingi ya uzalishaji, kwa sababu maisha ni mali, bila mali hamna maisha.
Ni kweli. Hamna maisha tena. Ni kweli.
Na kwa sababu tuna bahati ya kuwa chini ya mlima Hanang', eneo lililozunguka ina rutuba ya kutosha, basi kila mtu kwenye nafasi yake aone namna ambavyo anaweza kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji.
Ni kweli.
Na shughuli za uzalishaji zinahitaji ubunifu, na waendelee kuwa wabunifu, waendelee kushirikiana na wataalamu ambao tunao wa Wizara ya Kilimo, wataalamu tulionao wa Wizara ya Mifugo, lakini waangalie pia namna ya kushirikiana na wataalamu wetu wa biashara ili kufanya biashara zenye tija, lakini pia waangalie upande wa uvuvi.
Ni kweli.
Serikali imefanya kitu kikubwa kuongeza fedha kwenye sekta ya kilimo kutoka bilioni 294 2021 2022 kuja kwenye trilioni 1.247.
Yeah. Ni kweli. 23 24. Yeah.
Hizo ni fedha nyingi. Kwa hiyo na wao wabunifu kuchukua fursa hiyo, washike mkono wa mama ili sasa ufike kwenye mifuko yao, kwa sababu bila kushika mkono wa mama ikafika kwenye mifuko, mwishoni sisi tutaendelea kuongea kwamba serikali imeongeza fedha kwenye sekta ya kilimo.
Yeah.
Kuna ruzuku ya mbolea, kuna ruzuku ya mbegu, kila sehemu ambako serikali imeweka mkono wao wachangamkie hizo fursa na hatimaye hizo fursa wazigeuze kuwa mali ili hatimaye wilaya yetu iendelee kusonga mbele kimaendeleo.
Yeah. Mtazamaji wa Uhondo Online TV, The High Table inakutana na viongozi mbalimbali, na leo tulikuwa na mbunge wa jimbo la Hanang' Engineer Samuel Hhayuma ambaye amezungumza mambo mengi sana ya kimaendeleo, lakini pia ametoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa wadau mbalimbali ambao walijitolea kwa moyo wa dhati kusaidia Watanzania wenzetu ambao walikumbwa na tatizo kule Hanang'. Nadhani tunakumbuka mwaka jana Disemba tarehe 3 tulitokea na janga hilo kwa wenzetu wa Tanzania wenzetu kule Hanang' ambao ndio jimbo la Mheshimiwa Engineer Samuel Hhayuma. Mtazamaji, na haya ndio mwisho kabisa wa mazungumzo yetu hapa na Mheshimiwa Hhayuma. Mwenzangu ni Fadhili Komba nyuma ya kamera, mimi naitwa Breton Masalu, hapa ni Dodoma.